Harmonize ameachia ngoma mpya inaitwa Sherehe. I hope umeisikiliza. Let me check it. Nikupe madini ambayo ameyazungumza huko ndani. Harmonize ameachia hii ngoma ikiwa ni siku kadhaa zimepita au niseme kama wiki kadhaa zimepita tangu aachie album ambayo inaitwa Muziki wa Samia. Hiyo ni kazi ya mama, yani sio muziki kama kuimba, ni kazi ambayo anaifanya mama, muziki wa Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa Harmonize ameona asipite hivi hivi kimya kimya, so ameachia ngoma mpya. Nataka tuichambue kidogo kwa mapana na marefu kidogo hapa hapa kupitia Rick Media. You know me, this is how I'm doing my things. Niko na ndugu zangu Golden Bag, wananipa nguvu kubwa na ya kutosha. Ikifika jioni, make sure unachagua hii kwa sababu ni bora kwa kukutoa uchovu, yani ni kama unapiga nayo story hivi, sijui unanielewa. So make sure unaichagua hii, lakini pia niko na ndugu zangu Webline Computers, wanahakikisha kila kinachofanyika hapa unakipata sawasawa kabisa, kwa maana ya kila kinachofanyika hapa, vifaa vinavyotumika ni kutoka Webline Computers, kwa maana ya computers zinazotumika ni kutoka Webline Computers. Lakini guess what? Tuko na Mtash Motors pia. Hawa wanapatikana Kachube Road Makumbusho. Hawa bana wanakwambia hakikisha unapata gari yako kwa sababu una kila sababu ya kupata gari, right? Oh yes, niko nao hapa. Sasa nilikwambia tutaichambua kidogo ngoma ya Harmonize inaitwa Sherehe. Actually ukisikia sherehe unajua tu hapa kuna biharusi hapa, au kuna mtoto anabatizwa hapa, au kuna kipaimara hapa, kuna kitu kinasherekewa. Yes, lakini anachokizungumzia Harmonize huku ndani ni sherehe ya mafanikio. Yani wakati nyinyi mmechagua mapenzi mkakaa mkapoa huko, sisi tumechagua sherehe fulani hivi ya kile tulichokitafuta na tumefanikiwa kukipata. So ndicho kitu anachokizungumzia hapa. Nataka tuiangalie kwa ukaribu kabisa wote kwa pamoja. Ngoja nifungue hii yenye lyrics kama fulani hivi. Wait, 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 wait. Sherehe, sherehe. By the way, producer ni S2kizzy Zombie himself. Kama unakumbuka Harmonize alisema na ngoma nyingi ambazo zitakuja na producer S2kizzy. So S2kizzy ndo ameproduce ngoma hii hapa Sherehe ambayo imetoka ni saa moja tu lililopita. And producer ni S2kizzy as I told you, na hii ngoma mpaka uisikilize uikamilishe unahitaji dakika chache sana, yani sio hata dakika nyingi, unahitaji dakika 3 na sekunde 19 ili uisikilize, uielewe, upende melody, upende beats, upende mashairi, unahitaji dakika 3 na sekunde 19. Sasa kwenye hii ngoma anachozungumzia Harmonize nimekwambia ni kufurahia mafanikio. Yaani kwamba wakati wewe umechagua mapenzi, sisi tumechagua kupiga kazi, basi huku kwetu sisi tuna sherehe wenzako ya kile ambacho tulikifanya tukakipenda, tukakipa muda wetu, sasa tunakisherehekea kwa sababu kimefanikiwa. So huko ndani nafikiri ni inspiration song. Niiweke kwa namna hiyo kwamba anazungumza na mtu ambaye amehustle, amepata kile ambacho amekipata na anakisherehekea. Kinaweza kisiwe kikubwa kama ambavyo wengi wamezoea kwamba ukiwa na kitu kikubwa ndo unasherehekea. No, no, no. Alichokizungumza Harmonize huko ndani ni kama someone who is proud of his hustling, the way ana hustle na nini, ndo anajivunia kile kitu and he's grateful or she's grateful, yani anashukuru kwa kile alichokipata, so anaweka sherehe and it's not bad. Kuweka sherehe ni kitu kizuri, unajipongeza. Mi napenda kutumia hiyo kauli kwa sababu kwa nini usubiri wengine wakupongeza, au kwa nini uwapongeze wengine wakati wewe unazijua juhudi zako ambazo unazifanya? So unajua wewe una hustle sana kupata hicho unachokipata, kwa nini usiweke sherehe? So Harmonize ametupa anthem nyingine mtaani ambayo nafikiri itapendwa na wengi kwa sababu kila siku watu wana hustle, kila siku watu wanatamani kufika sehemu fulani na wanafanya juhudi zao. So tu wanatamani afu wamekaa. Ne, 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 ne. Wanatamani alafu wanafanya, you understand? So yeah, tuko na Harmonize na yeye anazungumzia sherehe. When you talk about sherehe, you know it's vibing and you know. So ni ngoma hiyo, lakini kitu kizuri ambacho kimenifurahisha ni kwamba amefanya na S2kizzy and nobody can do anything, anything at all. You can do nothing about this. Harmonize na Zombie pale ndani, sherehe iko mtaani. By the way, S2kizzy jana alisema, najua kuna watu wengine watakuwa wanawaza, you know what, Zombie ni kama anamsnitch Big hivi Simba na nini. No, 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 no. We don't do that this side. Kwa sababu Harmonize, I mean S2kizzy ishasema jana kwenye interview, nafikiri utakuwa uliiona, tulipost hapa kwetu Rick Media kwamba yeye ashafanya kazi na watu wengi sana ambao wanaaminiwa kuwa ni mahasimu, lakini he don't care kwa sababu yeye anachokifanya ni kutaka kufanya kazi nzuri ili kuupeleka mbali muziki wa Tanzania. And guess what? Ashafanya kazi na Alikiba, ashafanya kazi na Diamond, ashafanya kazi na Harmonize. Na hawa watu ndo wanaonekana kama ni mahasimu kwenye muziki. Harmonize ni hasimu wa Diamond, Diamond ni hasimu wa Alikiba. Inaonekana hivyo. I don't know much about that, lakini kimuziki hawa watu hawakai chungu kimoja, hawapikwi chungu kimoja. Hawa ni mafahari wawili, hawakai zizi moja. Mfalme, Simba, Tembo wote washafanya kazi na S2kizzy. Na anasema lengo lake ni kufanya kazi na wasanii wote wakubwa kwa wadogo, wa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, wa ndani ya Afrika na nje ya Afrika, wa ndani ya dunia na nje ya dunia. Guess what? Alisema hivyo kwamba hata nje ya dunia anatamani kufanya na wasanii, anatamani kufanya kazi na wasanii wote nje ya dunia. Sasa sijui ndo akina Jadu wale, sijui Aliens, sijui nini, wote S2kizzy anatamani kupiga nao kazi. So yeah, leo amepiga kazi na Harmonize. Guess what? Ni kazi nzuri. Kama hujapata wasaa wa kuisikiliza, make sure unatafuta wasaa wako unaisikiliza. Are we having 8? What do we have, KB?
Yes.
Like 6? Okay, we good, we good. So Harmonize ana kukaribisha sana kuisikiliza ngoma yake mpya inaitwa Sherehe, na pita YouTube kaitazame, lakini ifikapo jioni make sure you have this because myself naona kabisa nina haja ya kukwambia you should get this gold bag. Oh my God, it's amazing. It's like you're drinking something expensive and you are living an expensive life. My brother, my sis, make sure you have this. Lakini hii inatumiwa na watu wenye umri wa juu ya miaka 18. Kama una umri wa chini ya miaka 18, no darling, you don't have to do this. But miaka 18 kwenda juu, you have to get yours. You know. Anyways, make sure unaicheck hiyo ngoma na lolote lilonalo, you know where to drop your comment. So drop it and drop it now. Huu ni uchambuzi mdogo tu, lakini wewe ukisikiliza utaichambua zaidi kwa kuacha comment yako. This